إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. الله سبحانه وتعالى سما: وكلوا واشربوا, na kuleni na munywe, hatta yatabayyana lakum alkhayt alabyad, mpaka itakapobainikia nyinyi weupe wa alfajiri, min alkhayt alaswad min alfajr, kutokana na weusi wa usiku inapoingilia alfajiri. Na hapa alfajiri na ukusudiwa ibadallah ni alfajru sadiq. Kuleni na munywe mpaka itakapomaukieni nyinyi weupe wa alfajiri ya kweli kutokana na weusi wa usiku. Thumma atimmu siyama ila al-layl, kisha mutimize saumu zenu mpaka usiku, ay ila ghurubi shams, mpaka litakapozama jua. Allah subhanahu wa ta'ala atuelekeza kwenye aya hii mwanzo wa kufunga saumu zetu mpaka mwisho wake. Kwenye masala kama haya pana mambo ambayo kwamba yanaambatana na mwanzo wa saumu na mwisho wake. Pale tunapoanza kufunga saumu zetu, kuna mambo ambayo kwamba yapendekezwa kwa Muislamu kuyafanya. Katika mambo ambayo kwamba yapendekezwa kwa Muislamu kuyatekeleza anapoanza saumu yake ni kutanguliza kula daku kabla kuingiliwa na alfajr sadiq. Na kula daku ibadallah ni chakula ambacho kwamba kina baraka, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam. فعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تسحروا فإن في السحور بركة. رواه البخاري ومسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema: tasaharu, kuleni daku, kwani kwenye kula daku kuna baraka, baraka ambayo kwamba itakufanya wewe pesi kwenye saumu yako.
Baraka itakufanya wepesi wewe kwenye ibada zako, itakutia nguvu kwenye siku yako. Hawezi kuwa sawa yule aliyekula daku na yule ambaye kwamba hajakula daku. Na wengi twadhani kuwa daku huliwa wakati wowote. La ibadallah, daku huliwa qubaila alfajr, kabla ya kuingilia na alfajr sadiq ndiyo daku huliwa. Na unapokula daku wajitofautisha saumu yako kutokana na saumu ya ahlul kitab. Mayahudi na Manasara wanapofunga wao hawali daku. Haipendezi kwa Muislamu kujifananisha na Mayahudi na Manasara, bali yatakikana Muislamu ajitofautishe kutokana na Mayahudi na Manasara kwa kula daku. فعن عمرو بن العاص رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فصل ما بين صيامنا وصيام أهل الكتاب أكلة السحر. رواه مسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, kipambanuo chenye kupambanua na kutofautisha saumu za Waislamu na saumu za ahlul kitab ni kula daku. Bimaana ahlul kitab, Mayahudi na Manasara, wanapofunga saumu zao hawali daku. Kwa hiyo yapendekeza kwa Muislamu anapofunga atangulize kula daku kabla kuingilia na alfajr sadiq. Na kwenye daku letu ibadallah, tujitahidi tusikose kula tende, tule vinginevyo, lakini miongoni mwa vyakula ambavyo kwa mapendekezo zaidi ni kula tende. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعم سحور المؤمن التمر. رواه أبو داود. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, bora ya daku la mu'min ni tende. Kwa Muislamu ajitahidi asikose kwenye daku lake kula tende, hata kama ni moja, lakini ale tende katika jambo kama hilo kwenye daku lake, asikose tende hata kama ni moja. Ibadallah, wallahu a'la wa a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyotangulia kutaja kwenye khutba ya kwanza, kwenye aya hii abainisha mipaka ya mwanzo wa saumu zetu mpaka mwisho wake. Allah subhanahu wa ta'ala akaweka wazi, thumma atimmu siyama ila al-layl, kisha mutimize saumu zenu ila al-layl, ay ila ghurubi shams, mpaka litakapozama jua. Katika masala haya ya Muislamu anapofungua saumu yake, pia vile vile kama ilivyowekwa ahkam mwanzo wa saumu zetu, pia pana ahkamu ambazo kwamba zaambatana na mwisho wa saumu zetu tunapofungua saumu zetu. Allah subhanahu wa ta'ala amefunganisha kufungua saumu na kuzama kwa jua alipotaja thumma atimmu siyama ila al-layl, kisha mutimize saumu zenu mpaka litakapozama jua, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa mazingatio kwa yule anayefunga kufungua saumu yake ni kuzama kwa jua. فعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أقبل الليل من هاهنا وأدبر النهار من هاهنا وغربت الشمس Qad aftara as-saim, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, idha aqbala al-laylu min hahuna, itakapokabili usiku kwa upande wa mashariki, wa adbara an-naharu min hahuna, na ukaondoka mchana kwa upande wa magharibi, wa gharabat ash-shams, na jua likazama, faqad aftara as-saim, basi yule aliyefunga amefungua saumu yake. Tizameni hadithi hii ndugu zangu Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aweka wazi kuwa saum, mazingatio kwa yule anayefunga ni kuzama kwa jua, kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kitabu chake. Lakini ma'al asaf, leo wengi katika Waislamu wameambatanisha saumu zao na adhana ya magharibi. Jambo hili halikatazwi kisheria, isipokuwa ikiwa ile adhana itaadhiniwa kwa muda ambao kwamba jua linazama. Ikiwa muadhin ataadhini jua likizama, basi adhana hiyo yatabirika kisheria. Ama ikiwa muadhin ataadhini baada ya jua kuzama, kama wanavyotaja baadhi yao, tumesubiri kuanzia asubuhi mpaka jioni, basi tusubiri kama dakika 5 baada ya jua kuzama, kuna ubaya gani? Kuna ubaya ibadallah. Ubaya wenyewe ni kukhalifu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia, faqad aftara as-saim idha gharabat ash-shams, jua likizama yule aliyefunga amefungua. Ubaya upo ibadallah, ni kwa umekhalifu na kwenda kinyume na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, yapendekezwa kwa Waislamu wafanye upesi na haraka kufungua saumu zao. فعن سهل بن سعد رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر. رواه البخاري ومسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, hawatawacha watu kwa kwenye khairi muda wa kwamba wanafanya haraka na upesi kufungua saumu zao. Tujitahidi pale jua linapozama tu, ibadallah, tufungue saumu zetu, wala tusione shaka na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasikutiani shaka baadhi ya watu kwa msubiri dakika 2 au 3 ziada baada ya jua kuzama. Huko ni kwenda kinyume na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mayahudi na Manasara ndio wanaochelewesha kufungua saumu zao. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يزال الدين ظاهرا ما عجل الناس الفطر لأن اليهود والنصارى يؤخرون. رواه أبو داود. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, hawatoacha au haitoacha dini kuwa shindi, dini itakuwa shindi ma ajjala an-nasu al-fitr, muda wa kwamba watu wafanya haraka na upesi kufungua saumu zao. Baada ya jua kuzama wafungue saumu zao. Lianna al-yahuda wan-nasara yuakhirun, kwa sababu mayahudi na manasara wao ndio wachelewesha kufungua saumu zao. Kwa hiyo fahamu ndugu yangu Muislamu, usipokula daku na ukachelewesha kufungua saumu, umejifananisha na mayahudi na manasara. Ibadallah, yapendekezwa kwa yule anayefunga anapofungua saumu yake akithirishe kuomba dua kwa wingi, kwa sababu anayefunga dua yake ni mustajab, hasa anapofungua saumu yake. Wengi katika sisi tughafilika, Kutokana na ibada hii adhim ya kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa dua tunapofungua saumu zetu. Na miongoni mwa dua ambazo kwamba zapendekezwa ni Muislamu kusema dhahaba adh-dhama wabtallat al-uruq wa thabata al-ajr insha Allah, kama ilivyosihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumalizia ibadallah, natoa nasiha kwa ndugu zangu Waislamu wote kwa ujumla. Mwezi mtukufu wa Ramadhani umetuingilia. Mwezi huu ni mwezi ambao kwamba ni wa kheri, na misikiti ya Ahlus Sunna wal Jamaa imeimarishwa kwa durus mbalimbali. Pana durus za tauhid, pana durus za fiqh, pana darasa za sira, pana darasa kila sampuli ya darasa ambayo kwa Muislamu atafaidika na darasa hizo. Vipi leo Waislamu panapowekwa darasa hawana wakati wa kusubiri kusikiliza darasa hizo kwa muda wa dakika 10 au nusu saa, wakatoka kwenye misikiti wakaelekea kwenye mambo ya kipuzi, katika mambo ya dunia, mambo ambayo kwamba hayana faida yoyote, bali wengine mambo yao hayana faida la fi dunya wala fi akhirah. Ibadallah, tufahamu kuwa kujifunza elimu ya dini si jambo la khiari. Wengine wadhani kuwa kusoma ni kwa watoto au ni kwa wanafunzi peke yake. La, kujifunza ilmu ya kisheria ni wajib kwa kila Muislamu wa kiume na kike. Kama qala alayhi salatu wassalam, talabul ilm fariidatun ala kulli muslim. Kutafuta elimu ya kisheria ni faradhi kwa kila Muislamu. Muislamu wa kiume na wa kike ni wajibu wake yeye kujifunza elimu ya kisheria. Kwa hizi durus tujitahidi tuhudhurie kwenye vikao vya ilmu. Pengine ukasikia neno, hadithi moja au aya au kauli ya mwanachuoni ikawa ni sababu ya kukubadilisha wewe katika maisha yako na kufaulu fi dunya wal akhirah. Tusiwe kama punda wal iyadhu billah, wanapoona simba hukimbia. Wengine wetu hapa tunapoona meza inapowekwa ya darasa tuondoka kwenye misikiti, kaannahum humurun mustanfira farrat min qaswara. Tusiwe hivyo ibadallah. Tunapowekewa meza na darasa tuketi tusikilize, tufaidike katika ilmu itakayotufaidisha sisi fi dunya wal akhirah. Tusiwe kama punda wal iyadhu billah, wanapoona simba wakakimbia na nyinyi mko na meza mkimbia. Fanyeni subra, mufaidike kwenye dunia yenu na akhira yenu kupata elimu ya kisheria ibadallah. Wallahu a'la wa a'lam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa barakallahu fik.